Nani mwingine kawasha taa?
Ah, we dada.
Ashura. Hey. Ashura, hebu mwambie Mr. Right amekukosha na kitu gani?
Kwa kweli sijui hata niseme nini, mpaka jasho limenitoka nilivyomuona Mr.
Sema hivyo hivyo.
Right.
Jasho la wapi? Hilo usiwaambie.
Mwili mzima.
Hebu Kanabii, mimi nataka nimsikie. Anasema jinsi
Kwa viashiria kwanza, angalia tu nguo. Nimevutiwa naye sana, ni mtu ambaye hana mambo mengi na ananifaa, hata tukitembea barabarani tunaendana.
Zingatia hapo, angalia.
Masasi hajawasha taa. Masasi, ulisema unataka tusubiri kwanza.
Masasi mwache. Hawaendani na Mr. Right kwanza.
Subiri kwanza.
Hawaendani.
Masasi alisema anataka rangi yoyote ile, mtu yoyote ile, mradi ajishughulisha. Haya Masasi vipi?
Sasa sisi sio shida zetu.
Kwa alivyoingia mimi nimemuona hajanivutia, lakini naona hapa mabinti wote wamewavutia.
Masasi.
Huyu bwana ana kitu.
Kwa hiyo hujakiona hicho kitu kwake.
Ana kitu.
Kwa hiyo na wewe umeanza kumfikiria fikiria.
Nimeanza kumfikiria.
Kwa hiyo usubiri kwanza.
Washa taa. Washa.
Yaani umemfikiria baada ya kuona warembo wenzio wengi wamewasha taa.
Subiri, tunamhesabia. Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Wewe washa taa.
Huyo kakaza bwana mwache.
Kakaza, chana.
Kakaza. Naomi kwa nini umezima?
Ila kuna mtu anaitwa Tina.
Okay,
Tina ni moja kati ya Slay Queen ambayo tunaye hapa kwenye podium za Mr. Right. Lakini Tina ikitokea pia amewasha taa, ujue la mgambo limelia, kuna nini? Hebu tuambie Tina, leo imekuta kipi?
Hakijanikuta kitu, lakini nilivyomwona huyu kaka alivyoingia nilistuka.
Ila
Nimependa suruali yake, nimependa kiatu chake, nimependa alivyo.
hello.
Ninachoona mimi huyu ni mcha Mungu na atakuja kunielekeza maadili ya kumcha Mungu na mimi baadaye.
Oya Teddy, mnyama. Unakumbuka enzi za Aza Boy? Una kama Aza Boy anakuja anaondoka hivi.
Sitaki kumvunja moyo, lakini Tina alikuwa na point kabisa.
Yeah. Big time.
Watu ambao wana dress kama hivyo ni watu ambao wako focused. Kwake yeye labda ameona mavazi hayata express zaidi ya expression kutoka kwenye wallet. Kama mimi nakuaga hivyo saa nyingine natoa sana ma wallet, yes, unajua tena.
Oh yeah.
So I respect her opinions.
Na sifa ya Wakinga mbali na uchawi ni kuwa na maokoto. Maokoto yapo. Je, wewe Naomi, ndicho ambacho kimekufanya taa yako iwake mpaka sasa hivi?
Kwa kweli sijui, itakuwa Mkinga kafanya yake.